Matayarisho ya wanafunzi kurudi shule kufikia ama yalifikia upeo hivi leo, huku wazazi wakifurika katika maduka kununua vitabu na sare za shule. Kama anavyoarifu Emmanuel Too, serikali pia imesema imeweka mikakati kabambe kuhakikisha nauli haitaongezwa wanafunzi wakitarajiwa kusafiri kwenda shule kesho.
Hayawi hayawi mwishowe huwa. Baada ya miezi 10 ya ngoja ngoja, hatimaye wanafunzi wanatarajiwa kufika darasani kesho, shughuli pevu ikishuhudiwa madukani.
Tumejiandaa, tumesubiri mwaka mzima hiyo ya kukaa nyumbani, lakini nafikiria tu hiyo story ya barakoa, kwa maana watoto barakoa na kukaa nao masaa matatu manne ni shida. Sijui tutajipangaje wazazi, watoto wamenenepa, uniform lazima tutabadilisha.
Kufanya tu shopping, kuangalia vile watoto wanaweza rudi shule, isipokuwa tu uchumi naye haijakuwa mzuri kulingana na hii pandemic, but tunajikaza tu kama wazazi.
Hapa katika duka la vitabu jijini Nairobi, wazazi na watoto wao wakifurika pomoni, mzigo wa gharama ya elimu ukijitokeza wazi.
I have three boys, and I have to shop for them all the books and the pencil and all of that. They have to go back to school, and then on each of them is 15,000. Cost me only books.
Ilikuwa pia muda wa kuchuma kwa baadhi ya wachuuzi, shamra shamra za kurejea kwa masomo zikiwapa tonge.
Biashara ni mzuri saa hii kwa sababu watoto wanafungua shule. Mbeleni tulikuwa biashara imeisha, hata nilikuwa kama hizi socks zangu za shule nilikuwa nimeweka kwa store sababu hasikuwa zinanunuliwa makulizwa na mtu, lakini saa hii nimestore. Tangu tuanze kuuza nimeusausa, wacha niseme nimeuza, zimebaki chache na nilikuwa na gunia kama moja.
Heka heka hizo pia zilishuhudiwa mitaani, watoto wakifika kwa sababu za kujinadhifisha.
Kazi inaendelea vizuri kuhusu watoto wa shule wamefunguliwa, wameanza shule, kwa hivyo tumepata kazi kidogo, lakini si mingi sana.
Kwa upande wake, serikali imekariri kwamba nauli itasalia ilivyo na kwamba safari za treni zimeongezwa.
They will not hike the fares. We appreciate that and recognize the fact that parents are coming from a very difficult period. We shall double the capacity of our inter-county trains. All trains coming to Nairobi and vice versa, they'll be accurate stopping in the 7 stations along Mombasa-Nairobi Highway. We shall have a train ready from here to Nairobi, from Nairobi all the way to Nanyuki. We have 20 trains running tomorrow to make sure that students going around in the Nairobi metropolis have no problem.
Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Wazazi na wanafunzi wamekuwa katika harakati ya kurejea shuleni katika maeneo